Pauline, what's your story?
Story yangu ni, I think nimekuwa nikifuatwa na roho ya rejection.
Mm.
Manake ni kama ilianza pale mwanzo tu wakati nilipozaliwa.
Mm.
Nilizaliwa kwa jamii ya watoto 9 na nikazaliwa nikiwa mtoto wa 6.
Mm-hmm. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia? Mm-hmm.
Yeah.
Alafu so mtoto wa sita ni hapo katikati, the middle child.
Then after, yeah.
But you know middle children are not very special, eh? Mimi niko na wangu watatu. Kuna kamoja tu hata naweza mwacha hapo na ningeenda tu, lakini wa kwanza bado unajua unabembeleza, ndio maisha tu. Anyway, ehe.
After hapo ikawa ni ile malezi ya sio sawa, manake nilizaliwa kwa jamii ya mzazi mwenye alikuwa ni wa pombe.
Mhm. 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 Mhm.
Baba yetu alikuwa kukunywa chakari, na so hatukupata malezi yenye inastahili watoto kupata.
Okay. Mm. Okay.
So ikawa maisha yangu ya primary from class 1 mpaka class 8 ilikuwa ni challenge.
Okay. Ni wewe peke yako ukisema maisha yangu ama ilikuwa ni nyote bado mnapitia shida kwa pamoja?
Okay, ni sote kwa familia, kwa sababu baba yetu hakuna ule alikuwa anabagua, alikuwa mkali kwa kila mtu.
Mm. Okay.
Sote tulilelewa vibaya vibaya.
Mm. Na kwa mama
Mama ni mzuri sana,
alikuwaje? Kwa mama alimpenda mke wake?
alimpenda mke wake, lakini kwa sababu ya ile ulevi alikuwa anakuja anamfurusha, namrusha nje, tunalala nje sote.
Mm. Oh.
Ikawa ni hivyo hiyo miaka ya utotoni.
So ukiwa darasa la ngapi mnalala nje jamani?
Mi tangu nilipojijua, wakati nilipojijua,
Mm. Ambao ulikuwa na miaka mingapi ukikumbuka?
tuseme mtoto wa miaka 6 ni mtu anaelewa, nilikuwa naelewa, ndio nilianza kuona na baba akai kama wale wa baba wengine, cause sasa hakuna ile love ya mzazi.
Mm. Mm. Yeah.
Akikuja saa ingine anakuja jioni anatufurusha, tunalala nje, tutaamuka hapo nje tukienda shule asubuhi.
Mhm. Mhm. What?
Yeah.
Ulifanya vizuri shuleni kweli?
Yeah, kwa sababu ukilala nje of course ushikanishi, ulilala kwa baridi.
Aki. Mm. Umeamka na njaa?
Umeamka na njaa hata hujakula.
Mm.
So ukifika shule mwalimu akifunza, wewe unamkodolea macho ushiki.
Mm.
Kuna kitu nasikia.
Mm. Mm.
Maana yake tumbo iko empty.
Yeah.
Kukula ilikuwa ni meal moja. Hatukujua mtu anafaa kukula meal mbili. Hiyo tumesikia wakati tumekuja kwa watu wazima.
Ni tatu. Mbona umenyonga moja? Mimi ni tatu.
Moja ingine gani?
Si kuna breakfast, lunch, dinner.
Breakfast. Breakfast sisi tulikuwa tunajua unafaa kukunywa kikombe ya chai ile inaitwa dufia. Unajua dufia?
Okay. Ehe.
Hiyo moja na uende shule.
Okay.
Hatukujua kama mtu kuna kitu ingine inakujaga na hiyo.
Yeah, okay. Amkuwa mnajua kisindikizo.
Hatukujua.
Baba alikuwa anafanya kazi gani Pauline?
Baba hakuwa anafanya kazi, manake kwetu
Mm. You mean? Okay. Na anatoa pesa wapi ya kwenda kunywa pombe?
kuna majani chai kwetu.
Okay. Mhm.
Kwa hivyo kila mwezi kuna ile pay inatoka kwa factory.
Ah.
Sasa akishapata pombe,
Anapotea kwa muda gani?
hataenda mahali, ataenda kunywa na arudi jioni.
Mhm. Na nyumbani ampatii mama pesa?
Hakuna. Mama atoke akatafute kibarua, akalime na panga, ama aende kwa kikapu kwa mtu ashone majani, apate chenye ataleta apikie watoto.
Mhm. Mhm. Okay. Watoto wake wa tisa.
9.
Okay. Baba yuko wapi sasa hivi tunavyozungumza?
Pole, baba amefariki, alituacha 2016.
Mm. Okay.
Yeah.
Alipoaga ulihisi vipi? Maanake ukiangalia maisha yako ya kitambo, wajua ni mlevi, mnafurushwa. Okay. Alipoaga ulihisi vipi kama mtoto?
Damu ni mzito kuliko maji, niliomboleza.
Hakika eh? Mm. Ulimlilia babako eh?
Nililia babangu.
Okay. Aliomba msamaha pengine kabla kuaga dunia?
Okay,
Did you make peace?
baba akiaga mimi sikuwa, cause ndio nilikuwa nimetoka in fact Dubai, ndio nimefika, nilifika on Thursday akakufa Saturday. So sikumuona hata na macho.
Okay. Okay.
So siwezi elewa kama wale walikuwa na yeye nyumbani aliomba msamaha ama hapana.
Mm-hmm. Unasema, na tukianza kipindi ulisema kwamba umezaliwa, okay, na spirit ya rejection, kwamba umekataliwa kutoka utotoni.
Yeah.
Why would you say that?
I would say that because wakati nilikuwa na grow, kuna story nilikuwa nasikia, naelezewa, ikanifanya nione kama nafuatwa na spirit ya rejection, kwa sababu nasikia nikiwa mdogo like one year and a half, nilipigwa vita na baba.
Mm. Mm. Kwa nini?
Alikuja akiwa mlevi na akapata katoto kanarukaruka kanamuita baba baba, akaeka teke.
Okay.
Sasa nikiangalia mambo kaa hiyo naona si kawaida kwa mzazi mwenye amezaa mtoto kutenda kitu kama hiyo, unless uwe kuna kitu inakufuata.
Lakini ule ni ulevi, wakati mwingine hata anajisahau ajui anavyofanya, ama?
Okay, niliwaza ni kwamba ni kama ni rejection kwa sababu hiyo kitu ni kama ilinifuata mpaka ni wakati nilikuja kuwa mtu mzima.
Okay.
Usichana, kwa ndoa, nilikuwa naona nafuatwa na ile kitu ya huyu hatumtaki.
Okay. Sijui huenda pengine ikawa ni kitu mara nyingi watoto wa kike wanapitia wanapokosa malezi ya baba, kwamba baba hayupo, okay? Kwa hivyo you always want that affirmation from a man, you know?
Yeah.
Kwamba unataka, kuna inaitwa nini? Daddy issues. You always have daddy issues, you know? Ni pengine as opposed to looking at it kwamba ulikuwa na spirit of rejection, do you think you had daddy issues, kwamba ulikosa mwanamume katika maisha yako wa kukupenda, ndio maana unahisi vile unahisi?
Okay. Huenda ikawa ndio sababu. Siwezi jielewa zaidi. Pengine ndio sababu.
Okay. Okay. Ulitoka nje ya nchi mwaka gani na kwa nini?
Baada ya kukuwa na hizo challenges, kukuja Nairobi, after sasa kutoka nyumbani, kuja Nairobi kuishi na my sister, the second born. Okay, huko nayo nikapata zile challenges za kawaida za kukataliwa, mume wake hakunitaka, nikawa sasa niko peke yangu desperate hivyo, nikapatana na mtu na nikaingia kwa ndoa.
Okay. Ukiwa na miaka mingapi?
After nilikuwa na turn 19.
19.
Yeah.
19 ukaingia kwa ndoa.
Yeah.
Wow, such a young age. Uliacha shule ukiwa na miaka mingapi?
14.
14, class 8.
Yeah.
So lakini ulimaliza darasa la 8. Baada ya kumaliza darasa la 8 ulikwenda wapi? Ulifanya nini?
Baada ya kumaliza darasa la 8 nilikuja Nairobi. Nikawa nakaa na our second born. Ambapo nilikaa kwa muda mfupi, ikawa tena huko ile kitu inanifuata ya huyu tutaki. Ikawa mume wake hajapendezwa na ile mimi kuwa pale. Nikahama, nikaenda kutafuta mahali ya kuishi.
Lakini wanaume tu wajua huwezi kumlaumu dadako. Mume wake ni mtu wa nje.
Silaumi dada yangu, nampenda zaidi, naelewa, naelewa, naelewa.
Yeah.
Yeah.
Maisha pia ni magumu, labda wanaona hana uwezo wa kuishi na
Dadangu alipenda tuishi, alipenda zaidi, but mwanaume alikuwa na issues.
Okay. Okay.
Ambapo sasa ilifika wakati inabidi nitafute makao. Na pale nikapatana na jamaa, kaniambia kwako kuna amani. Hapo ndio kuolewa.
Uko na miaka 19 sasa hiyo, eh?
Yeah.
Uliolewa na mtu akiwa na umri gani? What was the age difference?
4 years.
4 years, eh?
Yeah.
Kijana mwenzako basi. Okay, ilikuwaje ndoa yako iliishi kwa muda gani?
Nilipoolewa tulikaa kwa muda kidogo huku Nairobi bila wazazi wake wajajua kama ameoa. But after kurealize ameoa, ikawa kuna issues ya ameoa mtu wa kabila gani. Hatutaki hiyo kabila hapa.
Okay. Mundu wa nyumba.
Mtu wa nyumba.
Na yeye alikuwa ni?
From Eastern Kambani.
Okay. Wa home. Mundu wa home. So, lakini Wakamba na Wakikuyu ni cousins, inakuwaje? Mara nyingi huwa it's the opposite, eh? But seriously, wakati ambapo watu wake wa bwana wamekukataa, ulifanya nini?
Okay, wakati walisema wataki, kijana alisimama na mimi. Akasema huyu ndio nimechagua, tutaishi, wasichana na nyumbani, tukae Nairobi.
Wow. Wow.
Tukawa tunakaa tukipitia zile challenges za kawaida.
Wakamba watu wazuri sana by the way. Anyway.
Tukaendelea na kuishi na zile challenges zetu za kawaida za kulea. Tumeanza kupata watoto, nimepata wa kwanza, tumeng'ang'ana, nimepata wa pili. After that ikawa sasa maisha imekuwa ngumu kwa sababu sasa tumekaa, tumelea, kijana amefika kwenda shule na mapato ni yeye, mimi sina kazi, na sasa yeye ndiye anafanya kazi, na sasa ikawa ni ngumu.
Yeah.
Aya, ikawa sasa amegonjeka, ameanza kudhoofika, asikii vizuri mwili, na imebidi aache job.
Shida yake ilikuwa ni gani?
Alitoka hemorrhoids na zikaendelea mpaka zikatoka.
Okay. Kwa mtu ambaye pengine haelewi hemorrhoids ni nini, pengine ungeelezea.
Ni ugonjwa hutoka katika mishipa, ni mishipa hutoka katika ile njia ya kwenda choo.
Okay. Okay.
And then haikukaa sana, ika Resort kitu ingine hatukuelewa. But nikitoka nikimwacha, nilimwacha ni hemorrhoids na alikuwa ametreatiwa mara kama mbili tatu, and so hakuwa na shida sana, but alikuwa ameshindwa kuketi.
Kwa sababu gani? Uvimbe ulizidi?
Uvimbe ukiwa unajua ni painful, so ikiwa hapo kuketi ni shida. And kwa hivyo ikawa sasa juu inaonekana mapato ni kidogo na watoto wamekomaa, wamekuwa wakubwa, kuna high school, kuna rent, kuna food, all that. Ikawa mimi nimeitiwa kazi nje na Dubai.
Wapi sasa? Okay.
Na nikamuomba ruhusa kama mume wangu kama naweza kubali niende nje nikafanye kazi. Mara ya kwanza alikataa, kaniambia stori za Uarabuni, ah, ah. But after nikamwonyesha the fact, manake mzigo umekuwa mzito, ni yeye pekee anatafuta.
Ndio.
Akaelewa, akaniambia kama ni kazi tu nimekupa ruhusa, nenda.
Okay.
Nenda, bora ujue unaenda kufanya nini.
Okay. So uliishi Dubai kwa muda gani?
Dubai niliishi, nilikaa tu miezi 8.
Okay. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Ya nyumba.
Kazi ya nyumba. Ilikuwaje by the way? Ulipata familia nzuri, walikukubali?
Nilipofika nilikuta si kama vile tunajuanga tukitoka hapa, huwa tunafikiria tunaenda job. But in fact ukifika huko unakuwa slave.
What?
Yeah.
How was your experience?
Too bad.
Really?
Unafanya kazi masaa mingi excess ile ufai kufanya kama mwanadamu. Unafanya saa ingine ukitukanwa.
Unaamka saa ngapi? Hebu just tupatie tu a typical normal day.
Kulala utalala saa 7.
Za usiku.
Yeah.
Kuamka?
5 huo uko on.
We?
Yeah.
Eh?
Ufanye kazi, ufanye kazi. Bila kupumzika. Lunch time ndio utapewa dakika kidogo, urudi job.
Na chakula nani anapika? Ni wewe unapika ma wanapika chakula chao?
Tulikuwa tunawaandalia, wanapika.
Okay.
Hiyo the family haiko imeamini naweza pikiwa na mtu, so nituwatengeneze na wapike.
Okay. Okay. Malipo?
Malipo nilipofika waliniambia, "For you Pauline, hatutakulipa pesa zako, hatutakupe pesa zako na mkono, tutakuwa tunatuma nyumbani Kenya."
Why? Okay.
Sikuelewa kwa nini, but wakawa ni mwezi wa kwanza wakatuma, wa pili wakatuma na watatu.
Na ulikuwa umeandikiwa pesa ngapi ukitoka Kenya?
Nikitoka huku Kenya nilikuwa nimeambiwa mshahara ni kuanzia 40,000, but nilipofika huko wakaniambia mtu ametoka Kenya tunamwanziaga mshahara na 23,000.
Okay.
Sasa nikafanya hiyo, nikifika mwezi wa tatu nilikuwa nimeshaanza kuwa mgonjwa kabisa kabisa. Mgonjwa serious ile hata nilikuwa nasikia ni kama sita make mwezi ingine.
Okay.
Sasa ndio
Na ukiambiwa waajiri wako kwamba wewe ni mgonjwa, do they care for you? Wanakupeleka hospitalini?
Okay, walinipeleka hospitali, but walikuwa wananipeleka wakiniambia, "Pauline, you are not sick." So sikuwa naelewa why I'm not sick na mwili umedhoofika. Nimeisha, nyama sina. Mwili unauma kila pahali. But wananiambia mimi siko mgonjwa.
Fatigue.
Yeah. So walinipeleka na nikapimwa. Nikapimwa ugonjwa zote kuanzia ile ya juu mpaka ya chini, sina kitu.
Okay. Ukaamua sasa unarudi nyumbani ama ilikuwaje?
Nikawaelezea sasa nataka mnirudishe nyumbani manake mwili sisikii vizuri. Wakaniambia, "Pana, ulikuja ulikuja hapa utoke."
Ah?
Yeah.
You lie.
Ilikuwa hivyo.
So uliketi pale, ulipona, what happened?
Hakuna kupona.
Okay.
Waliniambia, "If you want to go back to your country, utulipe pesa yenye tulikutengenezea nayo papers kukuja. Na kama sio hivyo, uko hapa umalize 2 years contract."
Ilikuwa ni Waarabu, eh?
Yeah.
Familia ya Kiarabu. Okay. So kwa hizo miezi 8 ulikuwa unalipwa 23,000.
Yeah.
Na unasema walikulipa for the first 3 months.
Yeah.
So zile miezi 5 ulifanya kazi?
Ilibidi nifanye miezi 5 nikisanya pesa ili niwalipe pesa zao zenye waliniambia walinitengenezea nayo papers.
So ulifanya 5 months bure?
Bure na nikiwa mgonjwa.
Oh dear. Oh dear. Oh dear. Na hakuna haki?
Hakuna, manake I think Kenya tunafaa ama Afrika ama wanawake wa huku kwetu
Surely.
wanafaa tuelewe kitu kimoja, Uarabu ni siku nzuri.
But you know we never learn. Mtu akisikia anasema, "Ah, mimi tena nijaribu nayo jaribu yangu vile kutakavyokuwa." Okay. So baada ya miezi 5 ulipata wapi pesa ya ndege kurudi nyumbani?
Nilimaliza miezi 5 na pesa zote zikawa wako nazo, nikawaambia wamehesabu, wakaniambia imetosha pesa yao, nikawaambia sasa nirudisheni. Wakaniambia, "Paulina, tukulipii ndege, Hatukulipii, umekataa kukaa hapa kwetu, so we jisort hata na tiketi yako.
So what happened? Ulikujaje nyumbani?
Nilipiga simu huku Kenya, nikaambia my husband, jaribu vile utaweza unitumie ticket.
Okay.
So alihave kuchukua one of mwezi moja zile pesa zenye nilikuwa ninatuma hapo ametumia, aliziweka tu. So alihave kwenda akanunua ya ticket akanitumia.
Okay. So mzee ndo alikurudisha nyumbani.
Yeah.
Ulipofika nyumbani ilikuwaje? Mzee wako alikuwa ashapona, watoto wako ilikuwaje? Ulifika ukaenda hospitalini ulipona?
Nilifika nikiwa mtu mbaya kiasi ya kwamba watu walikuwa wananiogopa. Nilikuwa nakutana na watu kwa barabara wanaanza kulia, nashindwa why are they crying?
Why?
Kwa sababu mwili ilikuwa imekwisha. Hii mwili niko nayo imerudi sahi.
Okay.
Nilikuwa nimeisha. So hata watoto wenyewe walikuwa wananiona wananitoroka. Walikuwa wanastuka.
Umeisha.
Nimeisha.
Okay.
Na nilipofika hapa, one of my sister akaniambia uko mgonjwa Pauline, unafaa kwenda hospitali. Nikamwambia mimi siko mgonjwa. Manake kule nimepimwa hospitali kubwa, ugonjwa zote hakuna ugonjwa. Akaniambia pana, nitakupeleka hospitali nitalipa, twende. Akanipeleka nikapewa madawa, sikupimwa, nilielezea tu vile nasikia mwili nikapewa dawa. But nikunywa 2 days hakujua sikumaliza. Cause kwangu nilikuwa najijua siko mgonjwa. Na after that nilipona hivyo, sikunywa dawa ya mtu.
Okay. Wow. Kwa ushauri wako ni upi kwa sana sana wanawake tunapenda kukimbia sana katika nchi za Kiarabu kwenda kutafuta greener pastures na kwa mabano. Unaweza kutoa wasia gani?
Kwa wale wanaotaka kwenda kutafuta kazi nje, Uarabuni naweza waambia waache. Hapa kwetu Kenya ni kuzuri. Kenya ni nchi ya Mungu, Kenya ina Mungu. Afadhali yeah, exactly.
Unapata 10,000 yako na amani. Unalala.
Na unalala na unaona familia yako. Unakuwa karibu na jamii.
Okay.
Pale ni kilio, unakaa unakumbuka familia yako iko mbali na unakumbuka mateso, huwezi pata peace.
Ulikuwa unakula chakula gani?
Chakula ni zile zao. Mara ya kwanza nilienda nikawa ni kama siwezi kabisa kwa sababu ni vitu sisi hatujazoea.
Ni nini hizo?
Ni vitu zingine za Kiarabu yaki.
Astaghfirullah.
Ya. After a while njaa itakuuma, itabidi ukule.
Yeah. Unakula njaa na kazi.
Ya. Itakuuma na kazi gumu.
Unakula unatapika, unakula tena. Unazoea. Anasema mume wake aliweza kupata uvimbe katika njia ya kwenda choo, akafanyiwa upasuaji. Baada ya upasuaji ilikuwaje? Na ukizingatia msimu huu wa coronavirus, aliweza kupona kabisa Pauline?
Baada ya upasuaji mpaka wa saa hii kidonda kilikataa kupona mpaka saa
Kweli? Alifanywa upasuaji mwaka gani?
2017.
Okay.
Yeah. Na akawa anafuatilia matibabu, amerudi mara mingi mingi hospitalini, anaambiwa huwezi operatiwa tena, anapewa dawa, anapewa dawa, anapewa dawa, but ijai kauka.
Okay. Mpaka leo.
Mpaka saa hii.
Okay. Akienda hospitalini
Anapewa dawa tofauti.
amepata matibabu lakini vizuri.
Alipata ya kwanza ndiye alioperatiwa, alifanyiwa operation na kutoka hapo hajaoperatiwa tena. Akarudi St. Mary's mara kama mbili akibadilishiwa dawa.
Okay.
After hapo ikawa sasa akipata kuumia aturudi St. Mary's, akawa anaenda ingine hapa Kibera.
Okay.
Akawa akienda anapewa dawa ya kutuliza uchungu. Bado hajafuatiliwa vile inafaa afuatiliwe hii kidonda iki.
Kwa hivyo bado anatoka usaha.
Yeah.
Okay. Imekuwaje for you as you know, kama bibi na bwana? Inakuwaje jamani? Si nzito kwako, hata kwake, emotionally, psychologically.
Hata lakini ilitubidi tuzoee.
Mnaishi na watoto wenyu kwa pamoja.
Tunaishi na watoto wetu.
Na wewe unafanya kazi gani Pauline?
Yeah. Nilikuwa
Mnajimudu vipi kimaisha? Mzee amerudi kazini.
kwa sasa ameanza kutoka kidogo, anaenda natafuta kibarua mahali, kuna mahali anapeagwa kibarua ya kuosha osha, angalau alipe renti. Na mimi nilikuwa natoka, nimekuwa nikitoka nazururisha tu vitu na uza uza, angalau na mimi nilete boga.
Okay.
Tuna survive hivyo.
Kwa hivyo ni kibarua tu hapo chapa na pale.
Yeah.
Pengine ungependa ajira, mtu yote ambaye sasa hivi ana fursa ya kuweza kuajiri, unaweza kufanya kazi pengine.
Naweza.
Okay.
Naweza.
Namba yako ya simu pengine, if you love to share number, mtu yote kwamba anakusikiliza sasa hivi na angependa kukupatia nafasi ya ajira, unaweza kutoa namba yako ya simu?
Yeah, naweza. 0710 31 74 64.
Okay. Kwa yote yule ambaye ana nafasi na anaweza kumpatia Pauline ajira ili aweze kujimudu pamoja na familia yake, ikiwezekana tu pia kwamba anaweza kupata kipato kizuri ili mume wake aweze kupata matibabu ya kutosha hospitalini. Namba ya simu ni 0710317464, 0710 31 74 64. Kwa yote yule ambaye ana ajira ama kwa njia yote ambayo unaweza kusaidia. Okay. Pauline, kuna kitu kimoja ulisema hapo awali kwamba watu wa familia walikuwa na kupiga vita sana na mume wako. Sasa hivi wako wapi? Kijana wao ni mgonjwa. Okay. Wewe sasa hivi umebaki na kijana wao, mliweza kupatana? Okay, siku hizi mahusiano yenu ni mazuri, pengine ungetuelezea?
Okay, kwa saa hii tunakaa muda sana bila kuonana. Manake wako nyumbani, si tuko Nairobi. Lakini huwa hatu interact vizuri.
Okay.
Hatutengamani vizuri. Ile uhusiano haijairudi as a family vile unaweza kuwa ukitaka mwe mko pamoja, mnaweza share problems pamoja, bado.
Mama mkwe, baba mkwe wote?
Mama alienda
Okay.
2005 ndio mama yake alikufa.
Okay.
Mzee yuko na ni mzee sana. Hata anatupa fahamu kwa sahi.
Okay. Oh, okay.
So hatuna support ya wazazi, hawako. Kwa sababu baba yuko lakini saa hii amezeeka.
Okay. Na ndugu wa mume wako?
Ndugu wako, but I think vile tangu mwanzo hatukuwa na uhusiano mzuri, ilikaa hivyo.
Okay, kila mtu aishi maisha yake.
Yeah.
Okay. Wasia wako ni upi kwa mzazi ambaye anapinga mtoto wake kuolewa kwa msingi wa kikabila? Unaweza kutoa ushauri gani kwa sababu uko katika ndoa kama hii? Unaweza kutoa ushauri gani kwa wazazi ambao wana tabia kama hii?
Kwangu naambia wazazi ya kwamba mtu ni mtu, ijalishi ametoka upande gani. Iwe mzungu, iwe Mwafrika, iwe wa kabila gani, mtu ni mtu. Yeyote mtoto wako amechagua, hiyo ni chaguo lake. Kwako unafaa kumsupport na kumshauri jinsi ya kuishi vizuri kwa ndoa, sio kumkataa. Yeah.